Na mtazamaji wa Faida Online TV, siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 3 2026, kijiji cha Ndumbwe kinachopatikana kwenye kata ya Ndumbwe, halmashauri ya wilaya ya Mtwara, kiligubikwa na huzuni mara baada ya kumpoteza mtoto wao mwenye umri wa miaka 14, Nasri Issa Usi, ambaye alifariki dunia mara baada ya kusombwa na maji kwenye mto Mambi ambaye unatokea Kitere kupitia Ndumbwe. Faida Online TV, watu wa field pass na hiana, tumpokea taarifa leo kwamba mwili wa mtoto huyo umepatikana baharini katika siku hii ya leo ya tarehe 17 ya mwezi wa 3 2026. Tumefika moja kwa moja katika eneo la tukio huku pwani kabisa kwenye mashamba ya chumvi hapa kwenye kijiji cha Ndumbwe kwa ajili ya kuweza kufuatilia taarifa hiyo. Mimi naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, ku like na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Sisi ni watu wa field. Tukazungumze na mtoto ambaye amegundua mwili huo ukiwa unaelea baharini alipokuwa anaogelea na watoto wenzake.
Kwa majina naitwa Hashim Salum Ali Ulaiti, natokea Ndumbwe.
Hem, tuambie, tunasikia kwamba wewe ndo umefanikisha kuona huu mwili wa marehemu, ilikuwaje?
Sisi tulikuwa tunaogelea.
Baharini.
Baada ya kuogelea ndio tukamuona. Baada nilimuona. Baada ya kumuona nikawashauri wenzangu. Wakaniambia hivi, ndio tukashauri wazee, tukawaita wazee.
Na ulivyomuona ulijua kwamba ndio yule aliyopotea yule mwenzenu?
Hapana. Sikuweza kujua ni nani.
Yalikuwa maji mengi kwani?
Maji mengi.
Kwa ni kawaida yenu mnakuja mnaogelea hivi au mnavua mnafanyaje?
Ni kawaida yetu. Tunakuja tunaoga na samaki tunavua siku moja moja.
Kwa majina naitwa Misali Malala au kipenda unaweza kuita mzee wa mafurikoni. Tumekuja huku tumefukuzia fukuzia, ni kweli tukakuta ni maiti ya ndugu yetu hasa. Tukapambana kutoa na kuleta pwani. Na wakati tunatoa tulikuwa na polisi kata pale, uongozi kwa wastani wa kijiji pamoja na wakata ulikuwepo hapa.
Mnajisikiaje kuona kwamba mmepata mwili wa ndugu yenu ambaye mmeutafuta tangu tarehe 7?
Ni raha sana kwa sababu tumekamilisha lengo letu kwamba maiti ya ndugu yetu tumeipata.
Jina langu naitwa Ali Mshamu, mwenyekiti wa kijiji cha Ndumbwe.
Ya, mwenyekiti, tumeona mkipambana tangu tarehe 7. Mtoto ametumbukia kwenye maji mpaka hii leo mnakuja kupata mwili wake. Kwanza umejisikiaje?
Nimejisikia furaha sana kwa sababu tumepambana muda mrefu afu leo tumekuja kupata mwili kirahisi. Tunashukuru sana kwa tumefurahi.
Kulikuwa na watu wengine wanasema basi itakuwa kuna masuala ya kishirikina, mtoto atakuwa amechukuliwa huyo. Ulishapata maneno?
Hayo maneno nilishapata, ila tuliwatuliza tukasema kwamba tuachane mambo ya shirikina kwa sababu kifo kipo na kila nafsi itaonja mauti. Kwa vile mambo ya kishirikina tuachane nayo. Na kweli wengi walielewa, tukaomba Mungu, tukazidi kutafuta na leo tumefanikisha kuona mwili wa marehemu.
Sawa. Ulijuaje kwamba ndo mwenyewe ambaye amepotea siku ya tarehe 7?
Kuna mavazi amevaa. Alivaa bukta jekundu ndani, huku nje akavaa pensi aina kama ya jinsi lina mkato mkato. Yeah.
Umejulia hivyo.
Yeah.
Na haja anaonekana kama labda ameliwa na wadudu hivi.
Ameliwa samaki. Sehemu za sura zimeharibika sana, sehemu za tumbo kwa kweli imeharibika.
Sawa. Mara baada ya siku ile, siku chache mbele ukatokea mafuriko hapa kwenu na tumeshuhudia baadhi ya watoto pia wakawa wanacheza kwenye lile daraja ambalo pia ni hatari. Mna wito gani kwa watoto na wazazi pia kuwatizama watoto hasa wasicheze kwenye mto huu, mto Mambi ambao ni hatari sana?
Yeah, tulishatoa tangazo walezi na wazazi kuhusu watoto, na pale tukakubaliana kwamba tukuweke mabango, yani kukataza kwamba tusione watoto karibu na mtu anacheza. Ndio watoto tuliochukua.
Na ikitokea mkakuta watoto mmepanga kufanyaje?
Hatua tutachukua, tutawakanya. Tutawakanya. Napenda kuwafahamisha kwamba wazazi na walezi tujitahidi sana kuwalinda watoto wetu. Hawa watoto wanacheza sana, afu kipindi hiki cha maji huu mto wetu una samaki. Sasa mara nyingi kwamba watoto wakisharudi shuleni wanatoroka wazazi wao. Unaona? Wanatoroka kuja kuvua. Ndio changamoto hiyo. Sasa ukimkataza mtoto muda mwingine kwamba anakusikia, alafu baadaye anakupiga chenga anaondoka zake, anakuja kucheza mtoni.
Naitwa Mwanahija Hussein, ni mganga mfawidhi zahanati ya Mpapura. Nilipigiwa simu kwamba kuna kijana ameokotwa akiwa amezama kwenye maji, hivyo nikaja kumwangalia. Nimefika, nimekuta kweli ni kijana mwenye umri wa unaokadiriwa kuwa na miaka 15, 14, akiwa amefia kwenye maji, lakini katika uchunguzi wa awali naonyesha kwamba amezama majini. Na taratibu za mwili zinaonekana zimeshaanza kuharibika.
Kwa hiyo kwa taratibu za nyingine kama kifo kimesababishwa na maji au ni kitu kingine ni mpaka apelekwe hospitali kwa uchunguzi zaidi. Lakini kwa awali inaonekana amefia majini.
Kwa hiyo kwa sasa anatakiwa apelekwe hospitali.
Ni kama unajua hizi taratibu za upimaji zinategemeana na familia, wakihitaji taratibu zaidi kwamba kujihakikishikia kilichomuua ni maji au kuna kitu kingine, ndo anapelekwa hospitali kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Lakini kwa kumwangalia na taarifa ambao wenyewe wameitoa ni amefia kwenye maji.
Nakushukuru sana.
Asante.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, jeshi la polisi wamefika moja kwa moja katika eneo la tukio kwa ajili ya kuweza kuthibitisha uwepo wa mwili huo, na tayari daktari amepima na kuthibitisha kwamba cha mtoto huyo ambaye alipotea siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 3 2026. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.